Nipo uko poa?
So anaitwa Nai tena kwenye red carpet.
Yeah, I'm here.
Nai, kwanza umependeza mwanangu.
Thank you, ila viatu vinanichosha, viatu virefu.
Hujawahi kuniangusha.
Nani kakuvalisha kwanza?
Yaani nimejivalisha mwenyewe. Yeah, ila nimeshonewa suti nimelipia kwa sababu angekuwa amenishonea bure ningemention, ila yes, ila amenishonea nimelipa.
Haiwezekani. Ungemshout out.
Anaitwa Pizzo. Ila the dress, my hair is Johnny Hair Time Shine. Kudress vitu vingine ni mwenyewe, ila mimi ndo nilipeleka idea.
Imekuwaje umekuja peke yako leo kwenye red carpet? Nilikuwa nategemea utakuwa na Moni.
Ana dharura kiukweli. Alikuwa anatamani kuwepo but ana dharura.
Yeah.
Yeah.
Okay, nice. Muziki wa Zuchu umekuwa muziki ambao watoto wa kike na wa kiume pia wanaupenda. Sina uhakika kama hauchezwi sana na Beauty. Sina uhakika kama hauchezwi.
Ha, unachezwa sana. Leo wenyewe tumetoka kusikiza hakuna kulala, hakuna yani yo hivyo.
Nice.
Tunafanya, tunacheza sana na nyimbo yake ameimba na Mbosso naipenda sana na nyimbo nyingi nzuri. Yaani kwanza mtaani anasikilizwa yeye. Yeah, ndio maana tuko hapa, tuko kwa ajili ya kumsupport hivyo yani.
Nice.
Unajisikiaje kuwa sehemu ya historia kwa sababu leo ni show yake ya kwanza kubwa ambayo anaifanya tangu ameingia kwenye industry?
Najisikia vizuri kwa sababu ni unajua mtu ukiwa una support kitu, sisi kwake ni kama mashabiki, si ndio? Tuna support kwao, kikitokea kitu kama hichi pia tunakuwepo, inakuwa inatupa nguvu nzuri na tunakuwa tunajisikia furaha zaidi. Kwao ni fresh.
Nzuri.
Yeah.
Ulikuwa una plan za kuingia kwenye muziki, zimeisha wapi?
Of course nisha record, bado tu muda wangu wa kuachia vitu vyangu haujafika. Yeah, I'm a trap queen 2020.
Una rap wewe, sio?
I am trap queen 2020.
20.
Yes, of course. Kwa wajipange.
Natamani kufahamu zile drama za wewe na wafanyikazi wako zilisababishwa na nini?
Actually, usiendelee drama zinazoendelea, tayari nishachukua hatua za kisheria. Kwa hapa pia navyoongea, hatua za kisheria zishafuata, yani sheria ishafuata nini?
Mkondo wake.
Mkondo wake. Nikisema hivyo nanielewa.
Sababu gani? Kosa ambalo mwafungulia ni nini?
Kuna sababu yoyote kunichafua kimitandao?
Kosa.
So umenichafua kimitandao, wewe umesikia naongelea vibaya? Siwezi kuongelea vibaya. Yeah.
Kwanza nini kilitokea kwa mtu asiyefahamu? Tuanzie.
Sitaki kuongelea sana, ni watu ambao niliwaondoa ofisini kwa sababu ya hawaridhishi kuwa wana, yani sio nanielewa, yani sio watiifu kazini. Kwa hiyo nikaamua kuwaondoa kistaarabu, ila walivyoondoka wao wameamua kuleta maneno. Kwa hiyo hivyo.
Wewe ni mtoto wa kike kwenye game ya burudani kwa ujumla wake. Natamani kufahamu comment yako juu ya huu ugomvi unaoendelea kati ya Gigy Money pamoja na Nandy.
Mimi mambo yao yanayoendelea sitaki kuyazungumza kwa sababu Nandy ni rafiki yangu, Gift ni rafiki yangu. Kwa hiyo ya kwao tuwaachie wao na mimi ya kwangu nijiachie mimi na wewe, ila yani sitaki kuwaongelea kiukweli.
Kama ambavyo umeniambia hapa ni marafiki zako, kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ushawahi kuwapigia simu kama wanangu sasa mnazingua?
Kiukweli sijapiga simu, nisikudanganye. Afu yani niko busy hatari. Yani ninachanganyikiwa, yani nina vurugu mechi kichwani kwangu na vitu vingi, so watayamaliza I hope. Wale ni binadamu.
Yeah.
Watayamaliza. Yeah.
Ungepata kitu cha kuwashauri, unafikiri ungewashauri nini?
Ningewashauri, unajua sisi ni wasichana wote tuna hustle, afu tuko kwenye ile industry. Kwa hiyo ni kitu ambacho ningeweza kushauri, kama kuna matatizo yote yanatokea, wawe wanajaribu kusolve, yanaisha hivyo kifamily, mambo yanakuwa yanaendelea. Kwa hiyo hivyo tu. Mimi sitaki kuongelea sana kwa sababu hata kichwa changu kitauma.
Kweli. Tumalizie na chochote ambacho unatamani kumshauri Zuchu kwenye usiku wake.
Napenda kumshauri aendelee kufocus na kile kitu ambacho anakifanya, aendelee kuwa mbunifu kila siku, amwombe Mungu, everything, kila kitu kitafunguka kama vilivyofunguka kwake, kwa sababu miaka 5 au 4 iliyopita nyuma hakuwa hapa. So nafikiri ni juhudi zake za kumuomba Mungu na kujituma kuonyesha kipaji chake kwetu. Kwa hivyo, yeah.
Nice. Mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Nawapenda.
Nakupenda pia.
Okay.